Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2025 kulikuwa kuna tukio la kihistoria kabisa katika wilaya ya Korogwe jijini Tanga. Tukio hilo ilikuwa ni mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani ilikuwa ni maulidi ya kitaifa ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo kitaifa ilifanyika Korogwe Tanga. Kulikuwa kuna watu wengi maarufu, mashehe wa mikoa waliwasili pale, akiwemo na Mufti wa Tanzania pamoja na Waziri Mkuu. Nimekuletea klipu ya Mufti wa Tanzania akizungumza na Watanzania kuhusiana na amani ya nchi yetu. Sitaki kumaliza ubuyu wote, moja kwa moja nenda kamsikilize mufti wetu wa Tanzania. Mimi ni Mwajabu Maulidi na hii ni Ukhty Jabu TV. Enjoy.
Kila mtu afahamu kwamba jambo la amani si jambo la hiari, ni jambo ambalo lazima kila mmoja awe na wajibu kulisimamia. Mashehe, wito wangu ni kwamba mkasimamia amani, na sikwambii katika kipindi hiki tulichokuwa nacho ni kipindi sasa kuisomesha na kuifahamisha amani kwa watu, wajibu wake umekuwa ni mkubwa zaidi kuliko kipindi kingine chochote. Niwakumbushe tu Nabiullah Ibrahimu alayhi salatu wasalam alipomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sema rabbi ij'al hadha baladan amina, e Mola wangu jaalia mji huu wa Maka kuwa ni mji wenye amani. Lakini kumbukeni ni vitu viwili alivyovitaja. Alitaja amani na akaombea mji ule uwe na riziki, Mwenyezi Mungu auruzuku watu wa pale wawe na riziki nzuri. Lakini la ajabu katika dua yake hakuomba riziki kwanza, aliomba amani kwanza, kwa sababu amani ni muhimu kabla ya riziki. Riziki hata kama itakuwa unayo, kama hakuna amani, ile riziki hailiki. Ndio akatanguliza amani, kisha akaja akaelezea kuombea mji riziki. Sasa huu ni wajibu unaoonyesha kwamba kumbe amani ni jambo kubwa sana, kiasi cha kwamba mtu yote ukimwambia jambo atakueleza mambo ya riziki, mambo ya mali, mambo ya uchumi. Lakini Nabiullah Ibrahim amezungumzia amani kwanza, kisha baadaye akazungumzia masala ya riziki. Kafundisheni katika majukwaa yenu, nchi yetu iendelee kuwa na amani. Ninakukataza katika kipindi hiki kunyamazia viashiria vya aina yoyote, viwe vya maneno, vitendo, ishara vinavyoonyesha kwamba vitavunja amani, kisha wewe ukavinyamazia. Aya zilizosomwa alizofasiri Sheikh Hassan Chizenga ndio kazi ya mitume na kazi ya wanawazuoni. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Neno mubashiran na nadhiran ni kazi ya mitume walioiacha kwa wanawazuoni, wawabashirie watu mambo ya kheri na waonye mambo ya mabaya. Mwayo ni jambo la kuachia amani kuvunjika. Nitoe nasaha zangu kwa Waislamu wote, ukifika wakati tujitokeze. Nilianza jana maneno haya kwenye maulidi na yatilia mkazo tena hapa. Tujitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura. Yaani usikubali wewe kuidhulumu nafsi yako kwa kuacha kwenda kupiga kura, ukalifanya kama hilo ni jambo la watu wengine. Nani kama sio wewe? Wewe ni Mtanzania, unaishi Tanzania, kwenu ni hapa, huna mahala pa kukimbilia. Unatakiwa upate mambo mazuri ambayo umeyatengeneza mwenyewe. Umtafute kiongozi mzuri, utafute usalama katika nchi. Usalama hautapatikana ila wewe kujitokeza kwenda kupiga kura. Wasia wangu, tujitokezeni kwa wingi, kwa nia hasa kwamba tunasubiri wakati ufike, asibakie mtu hata mmoja nyumbani kwake ila amejitokeza kwenda kupiga kura. Na ninaashiria sana kwa Waislamu, kwa sababu Waislamu ndio ambao tumetakiwa sisi tufuate mambo tulioamrishwa na mambo tunaoambiwa na wanazuoni wetu.
Tujitokeze kwa wingi.